Action.
Wadau, wadawez, welcome to the EFDUPPOD Podcast episode 30.
Two.
Tena?
That two. That two.
Hawajasikia. They haven't heard, bana.
Oh boy, that two.
32. So guys, welcome. I know it's the weekend saizi. Wase saizi ndio wanachomoka kwa manyumba. Ni kwenda tu ni kusaka nini? Masherehe, Matot class pale hivyo nje.
Mabiraya.
Mabirayas, Mabimbabas, munajijua? Munajijua. Anyways guys, bro. Rada.
Mi niko bro.
Yeah, so guys, tune in. Tafadhalini subscribe to our content, like, share. Tafadhali share, repost. Msiogope hizi vitu. Tafadhali sambaza hii content watu waone, because manze we are coming up with good things and great stuff for you to hear. Sawa sawa? So Maiji, take the wheel bana.
Yeah. Tuanze.
Okay, tuanzie.
Have you ever heard of hackers?
Hack. Hack. Hack.
Yeah.
Yes.
Wewe ukisikia hacker, what do you think a hacker looks like?
Looks like physicality ama nini?
No, just by nature. Anaka mtu danda, anaka ni mtu.
Okay. Mimi kwangu I think hackers sort of look like nerds.
Aha.
If I see you with specs, I just know you're a tech person.
Aha.
If I see you with specs, some like a sort of you seem like you're introverted.
Aha.
I just know
Hii iko kwa tek tek hivi.
tech hapa hivi haibahatishi.
Sawa?
Aha.
Hii ninja inaenda inapata email ya mtu. Inapata nini?
Email.
Email. Ina type. Sawa? This is not word for word, but alisema something close to this. I have hacked your phone. I have access to your Google Drive ama photos. Okay, I have access to your gallery.
Yes.
I have access to your nude pictures.
Oh shit.
Niko na access ya matiti yako, your clit ukijiguzaguza and everything.
Your dick pic bado hapo hivyo.
No, this was a lady, this was a lady.
Oh, it's a lady. Anaweza kuwa na dick.
Sawa. Tutakuja hapo. Akasema ukitaka nisiliki hizi vitu zako, tuma pesa kwa hii namba.
How much were they talking about?
25,000.
Kenyan shillings. Okay.
Sawa? One, if wewe ni mwerevu na wewe ni hacker, you never use your phone number. I am teaching you people since inaonekana nyinyi ni madogo modhi tu. Let me just educate you.
Actually, these things are even displayed on movies.
Sawa?
Never ever, never use your personal. Never use your personal like number. Usiwahi tumia kufanya some sort of stuff. Because manze ita link to everything you do.
Haya. Namba yuko na kitu inaitwa triangulation. Triangulation, unaona simu yako saizi penye iko inaweza triangulate kutoka hii town center, kuna ingine inakuanga hapa hivi juu na ingine kule. So haraka sana wanaweza jua position yako penye iko.
Mahali tu huko.
If hawezi kukupata, watakutafutilia mali common to a number that you will call haraka sana. So if you are a hacker, the best thing ni unatumianga Bitcoin wallet. Bitcoin wallet ni haraka sana, hiyo utashikwa. Hiyo inanga shida. Sawa? Haya, hii ninja ikaenda ikapeana namba yake, nikasema tuma pesa kwa hii namba.
07.
Ilikuwa 84. I remember it was an 84. I remember I saw that number. So me my question was like, okay.
Okay.
Guess who mtu alikuwa nani?
Is this someone we know?
Bure ni mtu unajua vizuri sana.
Personally?
Hapana, si personally, but ni mtu anajulikana kwa hizi streets.
Oh. I don't know.
Boina.
Ah. Yeah. Yeah.
Sawa.
Uh-huh.
Wanasema ako na needs zake ni nini blah blah blah.
Yeah.
So me I was like,
Chill, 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 chill. Is Boina the hacker or the hacked? The hackhead.
She's the hacked.
The hacked.
The hacked word.
The hacked one. She's the hacked one. Ah, okay.
So umsaka akaandika na I even took that number and I called. Ilikuwa mteja wa nambari.
Allah.
Sawa? Ini nika iliona yenyewe nimefanya tu ujinga hapa hivi.
Allah.
So what happened ni naanza kuona kila mtu anatuma video. No, like Twitter. Me, if I ever find anything, I know. X, I'll find whatever I'm looking for. So I go nikaenda X. I'm like, aya, what's happening? So si nikaingia. Everyone is talking about her clit.
What about it?
So they were saying it, angalia clit ya Boina venye ni big ni nini,
Alige?
Eh?
Allegation.
Allegations! Allegations!
Allegation.
So I tried looking it up. I tried looking it up. So everywhere I was saying was, hey, clit yake, clit yake, clit yake. Then nikapata tu, it wasn't even her. It was just allegations that were going on. So she came out and then wakasema, si yeye. So one, if you're going to hack anyone, do not use a mobile. Man, what the? If when him say tech, you unaona Bitcoin address. Unaona saizi? Because I have a Bitcoin address.
Inafaa uwafungulie page kando.
Ni watrain kuhack.
Educate them. Experience.
Niwafunze kuhack. Because I looked at this person, I was like, bro, how would you use a phone number?
Experience. Ah.
Do you know Bitcoin? There's someone right now in this world, ali mine Bitcoin. That Bitcoin was worth 5,000 Bitcoins.
5,000 Bitcoin.
5,000 Bitcoins. Akapoteza hiyo hard drive.
Oh, fuck.
Mpaka wale hiyo hard drive inatafutwa.
Fuck.
Do you know hiyo Bitcoin ipatikane, wanasemanga inaweza change mpaka price ya Bitcoin vibaya sana.
500.
5,000 Bitcoins.
Mesa 500 ama 5,000.
5,000 Bitcoins.
5,000. How much is a Bitcoin size?
A Bitcoin, if I'm not wrong, where? Nani hapo anaweza Google price ya Bitcoin at the moment?
Kaidre, back, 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 whatever. Tunaitagwa aje?
Just confirm for us.
The tech. The technicians, Kaidre, as we continue, Kaidre, give us the feedback.
Technician.
Eh?
Have you ever thought of investing in Bitcoin?
I've thought of.
You thought of? It's a good thing. By the way, ukilipangwa mshahara, twanga hata 10% buy two Bitcoin uiache huko. Inakuwa uiache tu.
Iweke tu, it's like, you just buy a Satoshi.
It's just like a Satoshi.
Kasatoshi tu kwanza.
How much is it?
So one Bitcoin is 10,950K
Ati nini?
and 890.
Last time I checked, it was actually lower.
Tuipigie tu.
So,
Bitcoin moja ni 10 million. Bitcoin moja.
damn.
One.
Fuck. Na hizo ziko 5,000.
5,000.
So imagine
I understand now why these guys are tracing this thing.
5,000. Fuck. Times 10 million.
Bro.
We are talking about almost 50 billion or 5 billion.
Hii hata ufanye a charity inakaa aje. You do whatsoever kind of charity. Bro, you still have a lot of cash.
So whoever that stupid nigga is, jamani, fungua Bitcoin address. It doesn't cost much.
Don't hack with your phone numbers.
Binance ni wamewapromote hapa hivi for no good reason, but ni sawa. Sawa, tuendelee. Umeshikwa na demia.
Why do I feel like it's Matako coming in?
Actually we are heading there.
Ah, yeah.
Tunaenda kwa matako. Umekula demia wenyewe. Oh no, wachana demia wenyewe. That one is so common.
Okay, yeah.
Umekula bibi ya mtu.
Bibi. Bibi, bibi, bibi.
Bibi ya mtu.
Bibi.
Bibi, wife. Wife ya mtu
Bibi. Bibi ya mtu. Easy.
Hujawahi?
Ah.
Walai.
Ah.
Aya, let me give you a story.
You've done it.
Almost close to. Haiku happen.
Okay.
Close to. Aya, so hii ninja anaanza kudate na udem. They date for like 6 months, smashing and everything. So if you're dating for 6 months, ushajua udem, then high chances she's single, right? This ninja ana invite udem ana invite umse over.
Kwake. Ana invite now the guy kwa like now kwake.
Yeah.
Dem sasa.
Sawa. This is around 9 a.m. in the morning.
Washa nipumue kwanza. Okay, endelea.
Sawa. This is at what time?
9.
9 a.m. in the morning. This ninja goes to this lady's place. They smash. They do everything. Something tells this nigga, vaa tu boxer yako. Kawaida ya mwanaume ukikulana unafanya nini?
Afterwards. Okay, not for all, but yes, it happens either way.
Sawa. Either way, hata kama hutalala kunakuwa na kako ka weakness.
I mean, it's energy, man.
So this ninja dozes off. Sawa. Anaamka, anaanza kusikia watu wakigombana.
What the fuck?
Sawa. Amevaa nini?
Boxer.
Boxer. He sees someone way taller than him. This guy was saying he's around 5'8", 5'7" hapo.
Okay.
Sawa. The guy he's looking at ni 6'2".
Ah, damn.
Sawa. Everything this guy is not.
Bearded, well, no, unaona this guy is strong.
Ni zile ni ile ya Swahili ati wanaume ati wenye ilikuwa ni nini?
Misuli tinginya.
Misuli tinginya, miraba minne.
Before this guy could say, me did not know huu ni bibi ya wenyewe. Buddha. Hata before angemalizia hiyo statement, papa chini. Now you know he's in a boxer and he's finding it very weird to fight. But from what he can tell, even without fighting, huu ninja hata niamue kumkunjia mangumi. One, atanipiga. Two, no, he said he could beat that nigga very easily. Like he could tell. Venye hata alimwangalia aliona mse ni mnyonge. The problem was huu ni bibi ya mtu. From the conversation that is being had kwa hii nyumba, yes, him he was 6'2". This guy was 5'7", 5'8". He could tell huyu naweza mpiga huyu, but he was well built. Ni mtu angepambana. Yeye akadecide, so juu enyewe anajaribu akipigwa, yeye anamwambia mimi sikuwa najua ni bibi yako. Ako like, we've been together for 5 years, ati uniambie nini? Ako like, bro, me. So ile demu yake akamwambia aje, huyu msee akipigwa, please don't beat him up. I don't do that to him. Huyu boy aliachana kwanza na huyu msee. Sawa? Akaachana na huyu boy. Akageukia nani? Akageukia nani?
Usiniambie sana ni dem sana ndio alifixiwa sasa.
Ati aliruka, so kulikuwa na meza. Aliruka. Buddha alikuwa na fix huyo dem, alikuwa equal rights.
Akafix hiyo dem.
We are 50-50. Whatever you bring to the table, I bring. Bro, alikuwa na vaa huyo dem venye inafaa.
Haya, quick question. Do you think if it was you, the guy with the misuli tinginya ama ni whatever, could you have like fought the girl if it were you?
Juu hizo mahasira tena kwa nyumba yangu, yes. Besides the point, wewe tuendelee. I think naweza fika hapo. Akampiga. Uboy akaona mimi singoji. This nigga, mind you, alikuwa amefunga nyumba. Alikuwa na deal na nyinyi nyote hapa.
No escape, no escape.
Na alikuwa ameamua equal rights. I want you to have that in mind. Equal rights. Chenye unapokea hata huyu lazima apokee.
In this house, everyone knows a man.
We are dealing with you as a man. So in the process ya kupigana na demu yake, akaona kifunguo imeangukana. Nije ikungoja. Ile nakaa imechota vifunguo ikafungua nyumba. Kwenda kutoka, sasa alikuwa amepaka gari yake hapo. Huyu msanii alikuwa amepaka gari yake nyuma ya hiyo gari. Sawa? Hii ninja ikaamua bele hakuna time ya gari yangu. Acha nihepe. Gate ilikuwa imefungwa. Akaamua kuvuka fence.
Fence.
Akienda kuvuka, alisikia tu ameshikwa. Fwa! Kutoka na nyuma.
Na the guy.
Na, ngoja! Ya amesikia tu amefanya nini? Ameshikwa. This is the part. Umesikia umeshikwa bila hata kuona sura ya mtu. Unajua hii ni nguvu ya poverty. Hii nguvu hii ni nguvu ya generational. Unaona sikia generational wealth. This is generational poverty. Ni watu wenye wako na machungu kutoka kwa guka ya guka yake. Alisikia hiyo kushikwa, hii si gym. Huu ni mtu amepitia hardship maisha yake yote. Huu ni mse bidhi venye alimshika alijua tu wala, na alikuwa sure bet. Si akajaribu tu kuangalia hivi. Yaani aliona tu hizo mikono. Ai, alijua bana.
Hii siwezi.
Kumbe sio mse mwenye alikuwa anampiga amemshika. Huu ni gardener.
Mtu wa shamba.
Bas. Sinakwambia hata venye alishikwa hata alisikia.
Alisikia hii sio huyo mzee, hii sio ya jini.
Hii si ya gym. Hii si ya gym. Huu ni mtu amekapitia na life. Huu ni mtu ako na machungu na life. Chini. Buda. Huyu msee naye akatoka kwa hao. Sawa? Hey, sasa umeacha kudeal na mwanaume mmoja, unadeal na wangapi? Wawili. Anasemanga the gardener alikuwa hii side, this guy was this side. Wakati hiyo beating iliisha, hii side yenye gardener alikuwa, hata angefanya hivi. Mangumi zake zilikuwa stronger. Kalumse. Like alikuwa anasema hata by the time anaenda hosi, watu walikuwa wanafikiria like amegonga mahali. Cause that side was swelled up than this other side. But yako nimepigwa kila mahali. Wako hapa hujapigwa kila mahali. Umepigwa hii side. Na umse alikuwa anampiga ni gari bibi yake amekuliwa. Alikuwa na vi proper.
Ah, huyu msee alikam tu na machungu zote walai.
Si ndio? Ni tu alitoka tu. But either and you know it had me thinking. Do you know after that I even thought about it and I was like, sweet one. And this, I remember there's a time The person that I was dating at the time. So kuna mali si uenda tu ku hang out. So alikuwa like, si tuende kwetu tufanye hivi. Mimi nitoe lungi yangu. Na kuanga zi.
Leave alone hata hivyo. I guess hata like hata tushai mention something of the sort in one of our episodes. Wanaume makende kalisheni kwenyu.
If it is a must uende kwa nyumba ya mtu, watu wana nguo yote.
Kwenyu.
Ile tu si
By the like you know the problem with us, it's one.
unatoa longi.
One head ikiamka hii ingine haifikiriangi. Mtu unaambiwa uende kwa nyumba ya dem surely. Bro.
Alafu
Nyumba ya dem surely.
first of all, udem the audacity ya kuniita kwa nyumba yenye unajua bwanako analipa. Unasikia mzee alikuwa anamuuliza nyumba yenye nimejenga. Apparently this guy had built this house. Nyumba yenye nimejenga unakuja kufanya vitu.
Me bro, let me tell you. I'd rather have no furniture, but let me not go somewhere where I'll find that comfort, like hiyo nini comfy and everything, alafu ni enjoy huko, nikuje nivurugwe. Bro, mi acha nikae kwangu.
Heri ya kuja seme demu yake ako kwa nyumba yako.
Natoa mattress naweka hapa chini kwani
Heri unajua kama una mess na bibi, heri huyo bwana akupate kwa nyumba yako.
Exactly.
Beba bibi yako muende na yeye. But kwa nyumba
Manze how same case me.
nyumba yake hata mimi nitaku.
Mi mwenyewe by the way, trust you me, if it's me in the same shoe ya huu jamaa, honestly, first of all, hiyo bro, hiyo ni disrespect ingine of the highest order.
On some other level.
It's a huge form of disrespect because you like huwezi niambia I've built something from 0 to 100, si ndio? Alafu nao nakwambia hii keja ni yangu na wewe.
Mhm. Mhm.
Of course hiyo nakushow if at all kuna mse anafaa ku intervene in, lazima nifanye nini?
Na.
Mi nijue. Sina issue na you having visitors, but why should I find someone naked in my house?
Kwanza naked. Oh, do you even remember there is a time?
Why should I find someone naked in my house?
Okay, the person that we are talking about is extremely respectable. We were in campus then. Yeye alikuwa shaoleka. Hakuwa na haja na sisi. Akaona tu we are just broke campus kids. Na tumenizindikisha, ingieni mkunywe nini?
Kashai.
Chai.
Kashai.
We were not doing anything. Ile literally, and she had nothing to hide. Alituambia kaeni chini niwapikie chai. Like it was so friendly. Wewe uliona venye bwanake aliingia wewe? Unachiki venye mzee, yani literally alituangalia kwanza. Wewe unajua alikuwa nyuma yako, so hukuona, na wewe ulikuwa unakula masmoki kwa wenyewe nikaa.
Napiga smoky zake ufala.
Bado unajua alafu
Mi nilikuwa njaa mwezi niambia. Mi nilikuwa njaa mimi. But bro, kenye huyo msee alifanya, somehow ali overreact.
Buda Okay, sikatai ali overreact.
Ali overreact. But still I can understand ile stuff ya it's ni usiku.
Yeah, you know sitakataa.
Ni usiku. I'm tired. Nasikia tu yale tu zimenishika tu.
Napata nano na manyang'au.
Alafu napatana tu na watu. And then to make the matters worse, maybe kenye we consumed ni yeye alikuwa ame purchase. Plus tena like you never know mfuko ya mtu venye inakaa.
Ah, those guys are well off.
But still, but judging from the situation, they were well off.
But man, there was something going on. But either way, there was something going on.
But whatever happened hiyo day, I'm sure kulikuwa na something yenye ili trigger all that process.
Juu, unajua aligonga bibi yake. Hey, I was like, anyway, ndoa, it was just a by the way.
But anyway, hiyo ni story tu ya jaba hiyo. Yeah.
Tuendelee. Do you ever think of having a kid one day?
Of course.
Of course. Okay. Umeona hii story ya siku hizi watu hawataki ku have natural birth, wanataka CS.
Unataka CS. Aha, aha, hebu niende wapi?
Aha. Le usema okay. If you are HIV, hukubalishangwi ku have mtoi by normal birth.
It's via CS.
HIV hiyo inakuwa CS. Hawataki damu ya nini? So but okay, ni facts. That is factual. Hawatakangi hiyo damu zipatane. Siku hizi hiyo mtu kuzaliwa na HIV and it's something that can be avoided, wacha tu avoid from the word go. So normally in cases like that, C-section huchukuliwa. Do you know there is a reason why mtoi on normal basis anafaa kutoka?
Through the vagina.
Do you know kuna kuwa na advantages zake? Haya.
Venye mtoi hutokea kwa birth canal. Ukizaliwa unajua unakuanga umekaa hivi kwa womb ya mama yako.
The head ina.
So what happens wakati unatokea kwa birth canal ya mama yako, kumbe inakuanga imetengenezwa hivyo with a reason. Mtoi akitoka, unaonanga hizi video za ka, ka. Apparently akitoka kwa birth canal huwa imetengenezwa in a way mgongo yake inafaa kuanza kualainiwa. Irudi ikuwe straight. Sawa? Ndio atoke. Then impe sensitivity. That's why mtoi anaanza kutembea haraka haraka. Kuna ka sensitivity yupewa hapa hivi kwa mgongo, aanze kusikizia miguu zake akiwa mdogo. Ukimtoa na CS, mtoi mwenye ametolewa na CS, not all, sensitivity hiyo inakuwa imereduce. So akiguzwa hata respond haraka sana. So inaanza kukos a bit, not, it's not threatening issues. Ita peak with time. Ita peak, so hainanga shida. But normally the reason why children should be given birth to normally, one inakuanga hiyo ya mgongo yake itoke tu vizuri. So if possible, if mnaweza pata tu mtoi tu through normal birth, mpeni.
The normal birth.
But if in case it's something that lazima atoke na CS, sawa, haina shida.
It's an added advantage.
So ume understand mbona tunatokanga penye tunatokanga.
I mean, every day it's a learning process. So, hata nyinyi I'm sure kuna wale mko mnajua. But at least now you know, si ndio?
Still, as we are going on with medicine, I don't know why people are not talking about this story. Okay, umewekewa dawa kwa matako?
When I was young, I guess.
Umewekewa dawa kwa matako?
Yes.
We, mmewekewa dawa kwa matako? Hata wewe?
Ah, siko solo.
Yeah, huko solo.
Ah, bro.
Walai!
Walai.
Haujakodoka matako.
Umboi kwani mmesodomaiziwa tena?
Usifanye hivyo, that thing was small, hatungefeel.
We, umewekewa dawa huko? Kwa sim tu, wewe hujawekewa, si ndio?
Azizi.
I don't know mbona watu hawataki kuongelea hii story.
Tawala. Me bro, I remember. Okay, I was nini quite young nini kiasi. I don't know ni nini like nilikuwanga nayo. All I remember, I was in a hospital. Nimepiniwa.
Buda jo, mmewekewa dawa kwa haga.
Yes. Hata saizi, even now I know kuna bado madawa za adults za
Ama you guys live. Mi acha nikuambie. One of the reasons, cause unajua tunaambianga twende tukaangalie prostate. Sawa? Prostate yako iko huku mbele kwa testis. Do you know wanaangalianga prostate yako wapi?
Matako.
Why? You remember when I was telling you I feel like hospitals are perverts? That's one of the things. Aya, mtoi siku hizi wakigonjeka homa, not always. Wanasemanga the quickest way.
Matako.
So I don't know ni nani nilikuwa naenda kuangalia. Anaekewa tu dawa.
Ukiangalia.
Me, maybe, you know, me I thought tu, mi nimekaa tu hivi tu.
Unawatch unaona haga ya boy ikiwa kama ya nini?
So, Star, I won't get into details juu ni mtu extremely close to me.
Hiyo ni ya boy. Ni ya boy hiyo, lakini ni sawa.
So, si mi niko longi ishushwe. Mi nangoja kuona sindano ikifanywa hivi. Mi nikijua ni injection inadungwa. No, mzee anashika matako ya mtu, niko buda unaishika juu.
Ashike matako kwani?
And then sasa nikaona niko wewe
Oh fuck.
So niko we.
Don't do that.
We do not aki hapana hapana.
Don't.
And it was even becoming an issue. Niko wewe unafanya nini mtoto wewe?
Someone said that most drugs are actually highly absorbable in the ass.
Hata tumbo ita absorb. Tablet venye siku hizi.
Wanasemanga kwa ass. I don't know the mechanism behind it, but I've ever heard mtu akisema ya haga inaabsorbiwa haraka.
Ina absorb. Haya, nitakupea hiyo detail.
I don't know.
Nitakupea, nitakuonyesha. So wako hapana, unaona venye amefungana hivi nini nini, tunataka hiyo dawa ishike haraka atibiwe. Niko hey, hii kitu ilianza hivi lini? Cause mimi sijui sikii mambo.
Hebu imagine ukipona homa ya matako.
Eh? Fuck, and they sodomized tu mtu huyu. Do you know mtu tu akicheza tu niko ni game ni.
That's what okay, it's like it's the same picture that comes into your mind over and over again.
Aisha nitoka, me but I'm still
How old was the kid akifanya hivyo?
ai less than a year.
The kid was less than a year.
Ako less than a year.
Serious?
Alikuwa amefungana. Okay, I understood why they did that, but I didn't understand. Let me give you some basics. One, the quickest way To administer dawa inakuanga hapa chini ya mdomo, ya ulimi. You possess a lot of neurons hapa hivi chini yako. So majority of people who take drugs na wanataka ziingie haraka wanaekanga hapa.
Hii hapa mbele tu.
The problem of doing that ni itaenda direct to your brain. High chances of you getting shock, ufaint ama ukufe is very high. So it is never advised to ever do that. Option B ni drugs venye siku hizi sikuwa zimetengenezwa ni zinaenda kwa tumbo, zina dissolve haraka haraka. Zitapewa hiyo time, ziabsorb tu pole pole. Inakuanga option B. Option ya tatu inakuanga kwa matako. The reason inafanyangwa kwa matako ni matako yako you absorb maji. Haidigest anything, it just takes. So that's why wanaiwekanga hapo hivyo, itaenda tu direct kwa bloodstream. So it will take a shorter period, but haitagonga brain hivyo haraka. Haitaipe hiyo surge haraka. So that's why wanaitanga matako. So that's one of the reasons why during the 1980s, the amount of people who were getting HIV, do you know in the 1970s, people who were known to have that disease were gay people. Sawa? So HIV was only known to be for gay people. People thought if you're not gay, usipata hiyo ugonjwa. The reason why that happened was matako yako ilikuwa ina absorb sperms than the normal route. So angepata that condition very quick. So that's why it was ilikuwa inashikanishwa na kina nani? Gay people. So later on they learned, no, it wasn't about that, ni venye huu angeshika much more fast than the other people. Yeah.
So with the information you've given, do you still think that the anal route?
Hapana, mimi na no, those are a bunch of perverts spreading gay shit. But then that's some gay weird ass shit.
No, because you said, no, because you said, don't blame me.
And I've told you this hata wewe kwa profession yako.
I'm not the one who came up with the profession. Ati hivyo, usini blame mimi.
Tunafaa kuongelea hizi vitu.
The question is, you've said, ukichukulia via the mouth route, hapa under beneath your tongue, right? It absorbs quicker, si ndio? But still, there might be a disadvantage of your brain getting damaged because of the quick absorption and everything. But though, you still said, tumbo nayo ina absorb pole pole. Matako sasa. Umesema hiyo sasa, since huko ndio ina absorb maji ama fluids haraka, it's the best way.
That is some violation.
Do you still think it's supposed to continue?
Z!
Because apparently from your information, hiyo ndio inakaa ndio route mzuri.
Me, Eriko, I have shared this with you. Not once, not twice, not thrice. Na I don't know mbona watu watakai kuongelea hii story. Wewe anatengeneza hizi syllabus za madawa.
No, but from your information, it's like hiyo ndio route mzuri.
No.
Kameramani, kameramani. Kameramani ama aje?
Ah, si hatu agree.
Violation. Violation.
But from whatever amesema ya haga ndio best.
Yeah, hiyo ndio effective.
Yeah, shoga yeah.
Amesema hivi. God damn. But anyway guys, anyway, si ati tuna ati advocate for hizo vitu za huko nyuma either way.
Anyway.
Iko na risk zake by the way. It has its own risk.
Hey, what do you want to take huko nje na wamevioletiwa? Anyone is talking about it.
Alafu unakuta mtu anatembea nje.
Hey!
Huyo ame
Kumbe we ni madawa walianza kuwekewa hapa hivi na mapema. By the way, me I feel, by the way, niulize. I feel kuna story hapo wanajaribu kueneza. By the way, if you ask me, me feel kuna story hapo inaenezwa. I feel like they're trying to push an agenda.
Actually sijui ni hosi gani aliendanga. Unajua like ukiaccess kwa pharmacy unaonanga all sorts of drugs. So niko na drug fulani na he like from the shape you can judge hii mahali inaenda.
Unaona?
Bro, that thing wasn't small.
There is no way hiyo ni ya mdomo.
That thing was that bro, tablet inakaa ya ng'ombe. Ya ng'ombe literally inakaa ya ng'ombe.
Kutembeza, kutembeza.
Ah, hii utaitembeza.
Me, but do you know one of the reasons mbona watu waliacha kudungwa matako?
Ah, yeah. Actually wanadunga ngwadi wale matako.
But iliondolewa by the way.
No, kuna watu bado dunga matako hata wale.
Ni venye daktari tu anataka kuona matako. I'm telling you the truth.
Ndio.
But hizo vitu zimekataliwa. I'm not joking. Watu wenye normally hudungwa matako siku hizi ni mtu mwenye ako na almost an injection every day. That one is the easiest place. But normally hujaribu kuitoa. 'Cause people are abusing that power. Yeah. Ukiingia na matako kubwa,
Like I remember
teremsha.
Yaani wewe unafaa Panadol. Ah, toa.
Unakumbuka na the incidents I had when I was back in high school? Ya huko nyuma. Nafika hivi hosi, the doctor ananihudumia. She's a nurse and she's a lady. Of course it's a she. So it's a lady. She's like, "Ebu let me see." Niko
Why did you rush hapo haraka sana?
So ni ile unamfanyia ile ka piece.
Ah, juu. Iko hapa hivi.
Ndio hii.
Yeye anataka teremsha.
But the real thing iko huko ndani, niko ndio hii.
Chini.
Hapana, usiogope.
Toa.
Bro, I felt violated. Why do you want to see my ass?
Let me tell you my story. I don't know mbona sijui kukupea story.
My news sijapaka mafuta. Inakaaje basi?
There's a time in primary. So unajua venye tulikuwa tunachapwa viboko kibao primary. So tulikuwa tumetengeneza stingo, unakata mattress, unaweka padding moja hapa hivi na padding nyingine hapa hivi. There's a way we used to do it. So watu wangejua. Majority of us in primary school, msee ni mskini. Lakini msee ako na bomba.
Matako hivi.
So for me, mimi nilikuwa na mwili tayari. So they wouldn't judge me.
Kai.
But I remember there's this boy, hata mmoja aliulizanga, "Buda, huwezi kuwa umebeba matako hivi ya uongo mbaya, but you are extremely skinny." Na nipiga diani. And I remember cause maboy wote walicheka cause we knew this girl was a professional in kuweka hizo vitu, sawa?
Aliweka hizo padding zikajaza matako.
Alikuwa na Buda. This girl was a professional. Ikifika hiyo sekta, haungemguza. Kai. The guy is skinny lakini uko Besides the point. So the moja nimegonjeka. I think I had typhoid or something. I can't remember what I had. So nikapelekwa hosi. So nilikuwa na nimeweka padding yangu hapo na padding yangu hii side nyingine.
Nasema tu left right. You don't have to do
Sawa. So mode ndio aliniingiza kwa doki. So doki yako angusha tukudunge sindano. Ni kuni lazima. Ati si niwe mgonjwa, toa nguo. I'm like okay. Nimesahau nimeweka nini?
Paddings.
Paddings.
Of course.
Buda, nilitoa hivi longi, nikaona pa pa. Niliona hata mode yako.
What the fuck?
Zika Bebe hata
Serious? What was their reaction?
Bebe alicheka kwanza.
Hata mimi ningecheka tu.
Bebe aliacha kwanza kunidunga kwanza.
Hey.
Akaniuliza, "Viboko ni mbaya hivyo?"
God damn. What?
Buda.
Hadi viboko ni mbaya.
Aliniona nikubaya hivyo. Bebe hata akinidunga, ulikuwa unaona bado anacheka.
Yeah.
Ako.
No, picture yourself in that situation.
You know about
Ati umekaa hivi tu just chilling doing your job. Someone comes in. The most weirdest shit yenye haujai experience nina happen mbele yako tu.
No, unajua kuharibia kulikuwa mpaka na kapisi ka gazeti. Juu. But so mpaka hata huyo mode, hiyo tulikuwa tunapigwa viboko hiyo.
Kwani how bad was it?
Sasa do you know huyo mode alicheka, alikuja kuleta hiyo story shule, hata mamode hawakukasirika. Walicheka hata wote tu by the way.
Manze, even if I had a grudge on you, ah bro, ningekucheki ishia tu.
But they were tunakumbuka mpaka hata daddy akikuja kuuliza, "Kwani mnatuogopa aje?"
Ishia tu. Hawajui vitu mnapitia.
But then they never even beat, they never beat me up after because ilikuwa around that time ikianza anza hapo.
They never know nini hata wao wamepitia.
Like walikuwa like mmetuogopa to a point mpaka mmoja wenu nasikia anaenda hospitali.
Anaangusha vitu.
Masponge kwanza ni sasa unajua kuharibia ni sponge.
Anaangusha matako.
So hiyo sponge ulikuwa unaifunika na kipepa juu ilikuwa inatoa toa maunga. Ilianguka hiyo pipa ikaangukana na huko. Mpaka hata ukiokota huko.
Fuck.
See my life. See my life.
I'm sure roho ilikuwa
Hata mimi mwenyewe nilijicheka, hata mimi. Mimi sijui mbona sijipeana hiyo story.
We, hata bado hii hina hii like haujaishare hii. It's so new.
Hiyo hiyo story sidhani nimepeana hiyo.
It's so new kwangu. Lakini fun fact, mahali pia nilikuwa primary. There was this guy pia hata yeye aliamua nikabaya. So, huyu msee maybe like hakufikiria hiyo thing ya mattress, or maybe the mattress was not available at the moment. He took a box. Akakata. Akaweka hiyo box wapi? Ndani ya trouser kwa matako.
Ati box.
Sio box ya chuma, I mean carton.
Carton.
Sorry, carton. So, kukata carton sio issue. You do, it's your protection. I mean, Anything to survive.
Anything to survive.
But not tell me, mbona haga inakaa hexagon?
Ah, hakukata penye inafaa.
Mbona haga inakaa octagon?
Watu wako
Haga ndiko na makona hivi.
Inakaa kichwa ya Mluya tu design.
This guy, umwangalie ukiwa tu nyuma yake. Bro, you can tell. Something is not Hii bro, Cause umeona hivi hivi ingine imeprotrude nje hivi.
Hii si yako. Hii si yako hii.
Imeenda hivi.
Hakupima nango.
Manzi, yani survival. Ah.
Sasa unaona huyo boy mwenye nakushow mpaka mamode walikuwanga wanasema, yani walikuwa wanajua hapana, hii nyonga si yake. Sasa ilikuwa inaitwa Wakisii wanaita matako nyonga. Hii nyonga si yako hii.
Mbona mwite matako nyonga?
Sawa. This guy alikuwa ameivisha, alikuwa anatukalishanga hivi. So kuna ka mattress. Kuna boy sijui alitaka tu akaacha vitu zake. So hiyo mattress ndio tulikuwa tunatumia. Ulikuwa unaikalia hivi. Alikuwa anakuja na ink pen, sijui anaifanyaje. Anachukua measurement zako bro. He never went wrong na hii stingo. Ulikuwa unampa mikate slice tatu anakupanga. Hivyo hivyo. Anakata.
Padding yako sasa.
Na ungempe mkate nusu mpaka anashonelea kwa boxer yako. Unacheza nini? Buda, huyu msee was a prophet. Yeah, but then nataka kujua nini ili happen you boy. This guy was gifted. Na tu vitu kaa uto. Yaani kuinvent tu vitu. Alikuwa ungemshinda.
Alikuwa kaya like anaundwa sana ama nini?
Nani? Funny thing that guy was chopi. Sijui mbona alikuwa anatumia hizo vitu sana hivyo.
Ni ku survive pia.
Ile tu kusurvive. Juu ile siku ile utakuwa tuna makosa. Hey!
Anaweza funga books for you. Three slices kali hapa.
Kaa hapo. Buda. Maninja. Kisii nimejionea mambo. But besides the point.
Anyways, I don't.
Sawa.
Guys, it's so bad out there, si ndio? But saizi hawa watoto wa saizi hawapitii such struggles.
Unajua unaona kazini yangu akiniambia, you know we were beaten and then
Beaten. Sahii utakuta milea.
You know your mom gave me a lift and you're not passing. I'm mtu amelia for the whole day.
Mimi bro, mimi like kuna mbude ashai nikunjia hadi shati hivi. Niko fuck.
Ulipigwa mangumi na mode?
Kwa
Mangumi?
Bro, this motherfucker, this motherfucker amelewa.
Buda umepigwa mangumi na mode. Hata mimi nimepigwa na mlevi.
Amelewa. Anakuja usiku. Anakaa hivi chini. Anakumbuka, hey, na kuna watu halaika nini pass mark yao haikufika. Bro, alikuwa akiunda watu. Like akisikia yani ati kiboko hii imemchosha.
Shati ukitoka iko hivi.
Ay. Bro, umetoka like ulikuwa class, tai iko huku juu.
Umenyonga.
Ukitoka tai iko kwa mfuko yako sasa. Shati inakaa huku hivi. Nywele inakaa white juu ya vumbi.
Violation.
Violation. Alafu uso unakaa umeparara.
Madem tu anakuangalia tu. Failure. Failure.
Bro, ati leo saizi unaambia TV na beaten.
Umbwa. Tuendelee. Do you know kuna country? Do you know there's some countries where lazima uende ufanye military ndio ufanye shughuli yako. Unamaliza tu form 4.
Soja.
Sawa. Inaitangwa South Korea wako na hiyo kitu. Israel wako na hiyo kitu. Si makati kibao wewe yuko na hiyo kitu. It serves a very big purpose. One, kupeana discipline. Two, in case mwaisikia tu mnataka tu vita. Manpower yote inajiweza. Country tu ikiamua tu tunaenda vita. And I think Thailand. Sasa shida ni mnatishiangwa. Kuna watu hii haijalishangi wewe ni mtoto wa president, wewe ni nani. Unajuanga hii group ya music yenye inaitangwa BTS.
I guess about it.
Unajua waliacha kuimba kwanza wote waende kwanza army kwanza.
Military.
Waliacha, I think ni last year last year but one.
Were they like forced to do it ama
Ni lazima bro.
Unaona saizi if uko America, tuseme you are South Korea. Umelelewa America maisha yako yote. And then uamue, acha tukatembelee nani? Shushu. Visa yako ikipitishwa tu hivi, uone hujaenda hiyo military camp. We safari yako imeishia hapo.
Unarudi.
Hata uendangi kumuona, ati unarudi. Unarudi wapi?
Si yani una divert tu mahali umetoka.
We hata hakuna kuongea. Hiyo hata hakuna kuongea. Ni unaenda unamaliza miezi zako, and then unaenda kuona shosho yako.
How long they do?
I think for a year, if I'm not wrong. Yeah, I think for a whole year. Then after that you can
And maybe for the process, are they like really compensated for?
si unashughulikiwa? Yeah, not so sure. But obviously utachangishwa hivyo.
But needs at least needs.
But ni lazima, that's why wanasemanga by the time uko 17, 18 lazima. Unajua 18 hakuna kitu unafanya. 18 unafanya nini? Hakuna.
Sleeping. Sleeping.
Hakuna, ni kuona tu porn to the whole day. There's nothing you are doing. So ndio wanasemanga ukitumalize unarusha huko hivyo, unatumia, unapata tu life skills tu zako, kujenga jenga, kufanya nini, then unaachiliwa tu. So BTS ilibidi kwanza waende hiyo military training and then warudi. Thailand kuna kaboi kameingizia uoga. Sawa? Kamekuwa kakidungwa madawa kwa matako hapa hivi. So kanajua kaizi survive. Do you know msee pretend yeye ni gay? Na sijui mbona sikukurushia hiyo video.
Yani ndio aweze tu ku
So kila mwaka wanapeananga tariffs. Wewe tumekuacha utaingia hiyo military. Hii ninja ilijifanya homo mpaka ilienda na bra. Ikasimama. Ui! Ui!
Ah.
I'm getting too much into character.
You are getting too much into character. Hey.
Uninja alilia. Mpaka generali yako
Don't.
acha aende nyumbani. Mpaka ikashangiliwa. Wako Kenya. Huyu msee ana trend. And I don't know mbona watu hawajaanza kushika hii story. There's a Kenyan on TikTok. Sijui ni GSU ama nini. So watu wamekuwa wakileta tu hizo maswali zake tu. Wako huyu mtu mnampea bunduki huyu nyinyi hata nyinyi. Hujakuwa ukiona hizo video.
Sijaona hiyo, sijaona hiyo.
Watu wamekuwa wakiongelea huyu msee. Mmeona huyu msee?
I don't think so.
We, umeona huyu msee?
Sijachekia video bado.
Sawa. So huyu msee na alienda na akapass out. As in pass out inamaanisha alipita hiyo training, hiyo inaitwa passing out. So people are suspecting that he's yeah. So you know, whenever you hear someone in that system, una expect ni mtu. Wapi 200?
Of course, of course.
Wapi 200? Wapi 200? Hauna? Pingu.
Amka.
Unatembeza makende na una pesa wewe.
Amka.
Amka. So this guy, you post to TikTok, and he's very feminine, by the way.
Unalala nini?
And I am not judging him for being feminine. Let it be known, I have no problem. So yuko tu hapo tu with uniform.
Usi get into character.
Yeah, he does that a lot. So people are like, kuna OCS mahali tunanajua kuna mse.
Na anangoja ile vita.
So people are saying, huyu mse mrushe mali kama Kayole, mwizi ni nani? Nani atakimbiza ule mwingine? Cause wako huyu mse hizi pewa bunduki eti akimbie.
Unaweza kuta ile lakini
Ikifika hapo anakuvaa kukuvaa. So people are saying huyu anaweza pelekwe Lavington, Runda, police station zenye.
anakupepeta. Ah. Kwanza huyo ndio aende Kayole vizuri.
Nani?
Huyo aende Kayole huyo.
Ai, budo huyu ezani hata mapolisi wa Kayole wataleta shida.
Ah, fuck. Hai bro.
But go check that guy out. But anaka very cool. He seems like a very social person. Like ana story na mtu, he just does his thing. Ametulia tu. But people are like questioning, but I think it's the way to go. And I think cops siku hizi are changing. Kuna cop tu tunacheza sijui nini wapi. Na ndio msee ni karao niko. We ni karao, eh? Unafanya nini hapa? But then this guy was interacting with us. Na me I never knew he was a cop. I never knew. Sometimes I feel watu huharibia to the name cops without knowing that there are some people kwa hiyo military who are like they're so clean. Because I remember there's a time nilikuambia There's a time nilikuwa na namba ya OCS. Mimi nilikuwa na expect tu ni mtu mwenye anataka hongo ni nini. Bro, msee ashikangi.
I know the guy who say regardless of whatever is going to happen, who say haizi chukua pesa yako.
Unakumbuka huyo msee? That guy hangeshika pesa. If ni kazi inafaa kufanywa enough. Nilikuwa guy, kumbe kuna na mapolisi wenye like they live
Yeah, kuna unajua now the funny thing is, okay, yes, saizi huku nje watu wame like haribu hiyo jina. Cause you know some have their own reasons, yes. Of which still bado kwa hiyo jina kuna weird shit bado ina happen. Yes, kuna good and bad. But tena unaona now ile yenye now like watu wana experience a lot.
Ni the bad side.
It's now the negative side sasa.
Cause nimeinteract. One, nimesoma na cop moja shule. Nilijiuliza kwa nini usoma? Like ile notion inakuwa nimepewa and then with what I'm coming to learn I'm like, ni usoma. Walai!
Ndio waingie sasa shule ya cops ama ya nini?
See, alikuwa shamaliza ucops. This was someone doing her degree. Na nikarau tu. I always wondered. Okay, alikuwa na kaukali fulani kenye sikuielewa. So the moja tu tunabonga bonga tu na yeye. Niko, wait a damn minute. You're a cop. Ako, mimi nafanya hapa na hapa, ni venye siwezi taja. Mimi nafanya hapa na hapa. Niko, walai. Akaniambia dem moja, na nikamwambia niko town, niko hapa. Time ya maandamano. There's a time kulikuwa na maandamano na mimi sikuwa najua. So mimi nikaona nitavurugwa. Nilimpigia tu, akaniambia kuja na hapa na hapa hapa, nitakupeleka stage mpaka kwenu. Walikuwa na mabesti wako walikuwa wanakula tu stage. Na hawakuwa na issue.
Unapelekwa kama kinara.
Wale alikuwa twende nikufikisha, ina shida. That's a very good. But ukipatana na ule mbaya. Ah, man, unakuanga manzi. Ah ah.
Ni kama I don't know. Okay, like I won't mention where and I won't mention who. But for some other cops, bro, you also know there's a cop tuna meeting na yeye usiku.
Fuck, that cop.
That cop.
Na nilikuwa
I won't mention the location, but this one weird cop. This guy literally utampata akimedi places too weird, weird.
Weird.
And you even wonder.
Not only even kumedi, umepitwa na energy ya mtu, una feel is something. Your energy is just not something that you want to
Because at some point pia nikikuja home usiku, I meet this guy. Akona bonde, akona kila kitu, like he's in full attire. This guy ako jaba. Literally amefura huku. Sort of he's staggering.
Ayo nao nilishazoea.
Now me my nini question is, huu mtu zake zikiwa zimeshika apate mtu.
Wallahi mpishane naye akiwa maji.
Unataka kuniambia like kumsea hizi kwa nileka.
Atakupiga.
Huyu msee atakuweka chini.
Si nimepatana na huyo msee ananiuliza wewe nimepatana na wewe wapi wewe?
Literally atakuweka chini.
That same same cop amenichapiaje tusipatana na wewe.
Mind you haujafanya shit. You're just walking.
Me I'm like
Ulikuwa na dread hiyo siku? Ama shaimwit.
Me
Maybe anaweza kuwa like a limit mtu fulani anakaa wewe.
I go see, but then this guy was so angry with me. But I'm like, bro, kuna dem yako, kuna mtu wako umeniona naye, cause the amount of bitterness you have with me, sielewi. And then venye ananiongelesha anakatua anataka tu nimjibu tu.
Cause maybe actually bro, now those are the kind of people wanafanyanga nao the whole cop name
Manze unachukia tu the name. Unaichukia tu.
inaharibiwa. Because I do believe like in every field like there is good and bad and bad.
True.
So if you meet the bad kila saa, how will you make it be good?
Utawabeba tu ujinga tu.
Utawachukua tu hivyo tu wote. Unaona? Wote tu hivyo tu. Nika tu saizi venye unatukemeanga hapa sisi mavet, matako nini bla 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 bla.
Ah, mnapenda matako.
Saizi ukikaa hivi chini like maybe you have your own kafarm ka pet hivi nikuokolee, utakuwa ukisema nini sasa?
Ni wazuri, lakini kukula pesa wanapenda.
Exactly. Exactly. Nani hapendi pesa huku? Who doesn't love money, bro? But anyway, facts. Mimi nikimeet the bad side of you, you will ever be bad to me.
True, true.
You will ever be bad to me. Hii nayo hata kama even if you do that one good thing, but yako ya ile mbaya imeenda hivi, bro, mimi nitakuwa na hiyo tu.
Utakwama nayo. Nikuulize now another question.
Yes.
It is the cold season in a way. Sawa, unaendanga shule, unaendanga job. Show me the tips that you keep yourself warm.
Tips that I keep myself warm. Nikiwa tu hivi solo. Haya, unaona hii. Whenever niko kwa nyumba.
Sasa mimi nasema ukienda huko nje.
Nikienda nje, I have coats huku hivi navaanga mingi.
Unavanga coats.
Eh, niko na coat.
How else do you keep yourself warm?
Maybe kuna wakati kama naenda hivyo tao and I feel hii baridi imekuwa too much. Naingia tu place tu na kunywa tu ka coffee.
Ka coffee.
Yeah. And then na maybe hapo tu kidogo.
We, nyinyi mnajikeepingi aje warm?
Aha. Kuna watu hapa hivi si tuko single, so si struggle sana.
Okay, sasa ukiwa huko nje
Sasa ukiwa huko nje utatembea na mtu wako hivi.
Si una dress warm?
warm. Let me give you the best way to keep yourself warm. Unajua napigia research hapa.
Educate us, educate us.
There's a very good way of keeping yourself warm. Nunueni a flask for you. Sawa? Enda ubuy ka quarter. Just chukua maji mali tu. Just warm tu kidogo. Wekanga tu ka drink kako tu kiasi. It keeps you very warm vizuri.
Haya, there are some jobs they normally test you for drugs.
Kwani unatestiwa drugs daily?
Not daily. Hiyo siku umeweka hiyo quarter alafu sasa ndo nafanya hiyo kitu.
Ni mwili ya nani inakosa drug?
Direge. But now imagine hiyo siku yenye umeweka sasa ndio saa.
Ah, we wacha. Mi nimekupea tip.
We, utaweka quarter?
Ah, no.
Bro, do you know ufai hata kujaza.
Yeah.
Inahitaji tu kiasi tu.
I know 'cause there was a day okay, tuongee tu kweli. Like kila mtu like you have your fun, we have our fun. There's a day nimesip. Trust me, bro. Nilifanyanga vitu sote.
By the way, go look at any time we are partying.
Literally.
Go look at any time we are partying.
Sweating.
After 5 minutes unaona kila mtu ametoa sweta.
Yeah.
After yupe mtu joto.
Yeah.
Instead of kung'ang'ana na hizi manguo zote, just take your kabottle na usijaze sana tena uzime kwa ofisi. No. Kidogo tu. Go about your, do you know, but then in most modern offices, that one, the ones that are usually run by youth, let's say a PR firm, nini, nini. This is something actually my friend has told me, they do that one a lot. By the time,
But now you've mentioned it's like run by youths. Sasa, most of us, we work under wale
You see even those strict places, like in most firms zenye they are emerging right now, bro, by the time, okay, acha tu tuseme ukweli. By the time 3 4 inakuwa imefika, watu wanakuwa washamaliza kazi.
bro, hata one.
By 1.
Hata one.
Okay, kulingana na profession yako.
Yeah, 'cause unajua like for some mtu tu unapatanga tu like ameenda tu job, ana compile tu vitu, anapiga tu edit.
Mimi by 3, mimi nakuwa. Yashamaliza.
Yeah, shamaliza. So, but now the rules tell you 5.
Hapo tu. 5.
Bro, hiyo saa ndio naweka hiyo quarter, bro.
Sasa mabesti wangu huniambia au by the time 3 you kuwa, cause you know the way offices siku hizi zinatengenezwa ni offices should be somewhere where you should enjoy yourself, si place yenye unataka kutoroka. So ujaribu kutengeneza some lounges penye mna chill. So anywhere where there are like some youths, hawasi uende tu kuchill tu wanakata maji. This is actually cause right now ndio nimeanza kuinteract with guys who are interns where I work. Now they are closer to my age, si wazai huko ma millennials. Hey, sana kuanga bro, tuende tukapige taska moja. Kwani tunashinda hapa? The way siku hizi people are interacting with jobs is very different from venye wazai.
But I do prefer if you have to use such stuffs. You know, like in most companies, unajua kuna targets and everything. Clear yako ya hiyo siku.
Jipe shughuli. But I'd like tufike mahali kwa kazi penye we fanya kazi yako, enda.
Yeah. Piga target yako ya hiyo siku, we toka.
Enda. Do you know me, that's how I usually work.
Lakini ati umerauka hapo umepiga ati quarter yako, mind you, unafaa upige edits.
Me umekuja.
Bro, utaona nini?
Mi by 4 mi nakuwa nishajikata kazi.
Utaona nini hapo?
Nasikiange jua tu kutoka kazi 5.
Okay, in most organizations they normally say it's 5.
Ah.
They say working hours is from 8 to 5.
Mi huingia 7 natoka 4.
Unaona? But okay, depends pia na place huko.
Ya 5 ilishanilemea.
Because you know, for you, for your job wewe, like anything can, yani something can emerge tu. Usikie ukilive usikie kuja kuja kuja.
Kuja kuja. Kuna mtu Analia.
Kuna mtu hapa analia. You know, for you yako like huwezi sema completely nimemaliza. Sasa ile ndio unatoka sasa ni like ndio sasa kuna msee
Naona tu simu nalenga.
anataka kuona psychologist. But anyway,
But anyway, a way to keep yourself warm tunawapea.
hatuwaambii mlewe mkiwa kazi, we are not advocating for that anyways.
Do you know kuna mtu we watu wa drill ama drill rappers. Do you know in UK hufai kuishi na shotguns, they are banned. Okay, unajua UK gangs hupigana na nini? Take a wild guess.
Kupigana nini?
Unaona venye America hupigana na bunduki. UK, what do you think they fight with?
Knives. Knives.
UK wamecontrol bunduki zao.
Watu wa squad ya ilikuwa ni yani itawaje? Supercell.
UK wanakuanga wamecontrol guns zao. UK is extremely controlled. Europe wanakuwa wamecontrol vitu zao. Bunduki, it's not a thing. Visu. Buda UK visu. Unaona UK mwizi akukujia tileta vitu zako. Shike matumbo, ni kisu anakutolea. Uone ati ameshika bunde. 90% chance hiyo bunde ni fake. 90%.
Patent.
90% chance hiyo gun ni fake. So UK kuna mase ni marapa. Eh? Ama wanaita madrill.
Watu wa grills.
Sawa? So they get into some fights. Wanadunga dunga wase wanawaua. These guys wanatoroka. Sawa? Wanakuja Africa. Wanajificha. Now they release some songs of how they killed this person. Hawa si wanatafutwa.
Wanadecide tu.
Buda, hawa si wanasakwa. Mpaka gava iko watu wako wapi? Ya watu wapati hawaonekani. Wana go under the
Reader.
radar kabisa. Then the moja, so kuna kwa na pini tangu Reddit. So msee anaanza tu kupost picha zake tu ati ameresurface. Sawa? Wase fulani wako Reddit, UK has a lot of Africans by the way. Wanaanza kuangalia hii background. Wanasema hii background tunaijua. Hii background hii tunajua.
We know it, we know it.
So watu wanaanza kuuliza ni wapi? Guess wanawaambia wako wapi? Kwanza guess ni nini kwanza ilifanya kwanza waanze kujua hii place tunaijua?
I don't know.
Socket. Buda, a motherfucking socket.
Socket.
Socket ndio ilifanya watu kwanza wako like, ai, hizi socket tuna hii nyumba hii venye imejengwa, hii design tunaijua.
Okay.
Sawa? Na mimi nawauza kabisa socket. Guess wako wapi?
Africa.
Wapi specific?
Kenya.
Kenya. Mzee ako Kilimani tu. Anapiga picha tu.
Na wanajulikana from hapo.
Socket na design ya hiyo nyumba. Do you know venye si ujenga nyumba? Msee ako majuu, nyumba zetu are very deep. Hatunanga hiyo architecture venye inafaa. Nyumba zetu ziko zimedesigniwa in a way inaitangwa saving method. Yaani unapata bafu na choo ziko karibu na each other, haifai kuwa hivyo. Sijui kitchen, sijui kwa tunajenga vitu venye hazifai kujengwa. Sawa?
As long as you're living, what's the big deal?
Sawa?
Huh?
Wako so watu wanauliza, so ni wapi? Wanasema hii ni Kenya. Kenya wapi? Wanaambiwa mpaka hii location tunaijua na tunajua ni hii.
And the guys who like are identifying it are from
Wako UK. Si wametembea tembea Kenya, si wanajua. Wanawaambia enda hii place hii tunajua ni wapi. Ninja zilishikwa hivyo.
shit.
Moja ilishikwa Kenya, hiyo ingine sijui ilikuwa na nyuki.
Hey, kuna mwenye alipotelea na nyuki.
Wewe mwingine alienda kujificha Uganda.
Ala.
Network haishikangi huko so. Ninja ingeshikwa.
Eh.
So huyo bado anatafutwa, but kuna mmoja ako either Uganda ama South Sudan, alienda tu kujificha tu hivyo chini ya maji. So yes, jichunge vitu una post. Picha ilifanya tu msee ashikwe tu. Picha.
Ah, this reminds me when I was in college. You know, at some point you get to do those things the school says. As long as you're in our premises, you're not allowed to do this. So, I won't say like what exactly we were doing, but For us, as we were doing, like we've never actually even like heard of any case that we've been spotted doing it or something.
Mkifanya hivyo.
So they are now these freshers. They come, see how life is. They're like, we'll also do that.
Tutachachisha sasa.
We are now the, because hiyo time as we were now like finishing. So tunamaliza, we leave.
Mwishie.
So now the freshers who are there wako, sisi kwa sisi sasa tutakuwa tunafanya hivyo mara like often sasa.
Times 3 sasa.
So these guys do it secretly. But what do they do?
Picha, video.
Imagine. Imagine. Hiyo video tu. I don't know if it was a video or a photo. But they took like a whole video or a photo. Ningesema photo. Or a photo. So wanashikwa. But hawashikwi ati wakifanya the act. Wanasamoniwa tu kwa ofisi. Wanaambiwa, rumors has it you guys are doing this, this and this and this. Of course, if hauna evidence, utaruka.
Nani? Mimi?
Mimi mkaniona wapi mimi?
Wapi? Saa ngapi?
Hey, hakuna. Bro, walifanyiwa tu hivi. They all went quiet. Literally a whole video. Hivi tu.
Don't fucking record. Naambia watu kuna vitu hufai kurecord.
Cause kwa hiyo rende kuna mshamba tu mmoja alichukua hiyo video akaipost Facebook.
Fuck.
Who does that? Amechukua video wakifanya whatever they were doing akaipost.
Ikaonekana tu. If niko na namba yako, uko na namba, itanifikia tu mahali tu.
Ati umekana, ati umekana, ati oh court court oh.
AI.
Waliambiwa not only mimi niko na hii video. Each and every lecturer
Niko AI.
has each and every.
AI.
Unajua either way they can tell if a video is an AI.
Buddha. AI. AI.
Hata uruke usiruke, they will just tell if a video is AI.
AI. Hata mnipate uchi. AI.
Na kupiga bari hiyo AI inatoka kwa mdomo.
AI.
Pa! AI for who?
Unajua video na picha zitumikangi kwa court. Zitumika kama evidence.
Ni kama saizi kuna hii trend fulani. I don't know. Nikiona mtu akifanya vile ikiwa tu shamba vibes. There is this ka trend yenye unapata mtu picha ako hivi. AI. Siko mwana ako ka video.
Nimeona ni inakuchange.
There is this ka video, I don't know, at you're diving unaingia kwa maji. Cameraman, umeona hiyo kitu?
Bado.
Ah, I'm sure these guys wameona hiyo shit, bro. Akimi naona hiyo editing niko.
And even about this thing, kuna this video imekuwa ikitrend ya this high schoolers, and I'll be very sensitive about this topic kidogo. Ude mwenye anaitwa Tamara, mwenye alirekodiwa wakifanya whatever they were doing.
Yeah.
Why the fuck would you record such kind of stupid shit and post it online?
Ni kwa haki. Bro.
But then, do you know, nimeangalia that video. Not only am I looking at that video and the person who posted that video, I'm also looking at it from the angle, yeah. Let's say we are, let's say you are a very big name, NTV, Citizen, I'm just saying, those Nairobi gossip. If you are a big name and you know that this girl is a high schooler, you should not post that video at all. Yes, alifanya, but the fact that you are a big name, the moment umesikia huyu mtu ni minor, usieneze hiyo video.
Nachanaga nayo hata.
Hii ni, imagine wewe ni baba ya mtu and then usikie mtoto wako tu amepatikana tu aki.
Not even kupatikana. There's a whole video showing it. So you've watched it.
We, nani ameona hiyo video?
Na nimeiona.
Umeiona?
Walai, walai.
We. We, umeona hiyo video?
Tafuteni connection, tafuteni connection.
Umeona hiyo video?
Z.
You know, I was looking at it, I'm like, okay.
Apparently wewe ndio plug wetu wa hizi vitu.
Bro, we have been busy, man. I'm adulting right now, man.
Yeah, I understand, I understand.
Sina time. But now I'm looking at, I was like, we are all friends. Hii shit ili happen. Huyu ni msee alikuwa na hii video akaipost mahali. Kwanza alipost IG stories zake. How the fuck do you post such kind of things on your IG? If one, I am your friend, if we are in a house party, maybe nakujua.
I wouldn't do that.
You know, people nowadays, I feel like, I don't know. Kuna watu wanapost vitu for various reasons. First, kuna mtu ataku, okay, it might not be nudity, but I feel like for some people to post something, maybe anatry kufilisha mtu, maybe anataka kuwa noticed, maybe anataka maybe kuprove a certain point. Sijui ni point gani they wanna prove.
Oh my God. Manzi, mimi niliangalia udem nikajiambia.
'Cause huwezi niambia bro, wewe tu na akili yako yote, tuongee tu ukweli. Ukikula dem, Si una feelingi fiti, you feel more over man.
Aha. Aha.
At least umepigisha mtu nduru. Will you go bragging about it?
Not really.
It's you and the lady who knows.
Eh?
Why would you post it? Ni kumaanisha this video had a target. It could be a target. Maybe umse pia maybe ana clout chase, you never know. But now sasa yeye maybe haja nini kama ile, I don't know.
There's that aspect and then tena udem, if only angekuwa anaambiwa na wazazi wake, yo, jiheshimu kama msichana, if you're ever going to do anything, usifanye mbele.
I would say yeah.
Buda, how many house parties have we had? Wewe umeiona mtu ametoa dick yake mbele ya kila Buda, do you know saizi utoe dick yako nitakugonga ngumi.
That same case to you bro.
What the
Wale tunavurugana. Ndio maana actually like we said, is it like an episode earlier? At some point kukuwa na transparency na mtoto wako ni shit ya maana, ni kitu ya maana sana.
Ni kitu poa. Yeah,
Hey, 'cause at least unajua like hakuna kitu unaambia tu mtu yeye mwenyewe tu anakaa chini yako.
these guys were in an open room. I was like, kuna mmoja hapa hivi. We, kuna msee hapa ameiniambia eti wameitwa viti kwa bed sita. Walitoa kila kitu.
Weke mattress.
Ati ndio wapige sherehe. Mimi mtoe viti zangu nje ya nyumba ndio mpige sherehe. Do you know kwanza how hard it? Unajua venye milango za Kenya zinakuwa ndogo.
Mi bro, kama hii space haiwatoshi, ishini tu home.
Eh. Huyu msee alikuwa ananiambia eti walitoa viti na kila kitu eti mpaka vyombo. Ati ndio wapige.
Yaani mtu ako desperate for sherehe hivyo vyote.
Eh! Ati walitoa. Do you know nilikaa kwanza hivi niko huyu mwenye nyumba lakini hata yeye.
Ah, fuck. Hii ni kubeba ufala hata yeye sio ati nini.
Eh, hata ndio nilifikiri. Ile tu.
'Cause mimi I feel like kuna okay saizi we can do something yenye nikikam kwako bro to try kuifanya how we did it kwangu utakuwa like zi.
Si. Na mimi kwangu kufanya.
Watu wengine tu who take your advantage. Juu wanajua ni hapa sio kwangu.
Si kwangu.
But unajua mimi nakuanga ule wa kama hii space wewe una feel haikutoshi, kama una feel like the environment is not for you. Hiyo tu njia ume come nayo.
Kwanza eti mmeenda kwa kitanda yangu. Bro, fuck you.
Ah, bed.
Ah, fuck you.
Bed.
On very weird circumstances will I give you my bed. Very weird.
Kama una mahali pa kulala.
Maybe nitakufikiria. Maybe. Uko na kwa fuck you. Kwangu kanyagi.
Mimi honestly sherehe again sio ya kila mtu mwenye anataka tu kuja nini sherehe. Sherehe unakaa saizi na vesa tuko hivi hivi. Sisi na bado watu wa tech hapa hivi. If ni hiyo ndio umezoea hiyo mbogi.
Sawa.
Zoea hiyo mbogi.
Ni kuongeza watu wenye sijui.
Kuongeza watu haujui bro, manze ina bringing ina ruin tu shit mingi.
Hai. Nataka mahali penye naweza simu yangu na nisijali kuihusu.
Nikikosa ni watu tunavurugana, nikikosa ni hawa tunavurugana nao pia.
Normally when we party hata sina haja ati sioni simu, I won't bother. Niko mahali penye sijui nitaipata.
Utaipata tu.
Kuna mbogi ingine hapana.
Utaipata tu. Achikonga roko. Si mmeacha juu ya meza. You know there is a guy, I don't even share peana story.
Unaanza desperado.
You know, I don't know, kuna mimi ili happen like ili kwa ikitrend at some point akiko club, the songs are clear.
Many many.
They are very clear. Alafu unashika hivi mfuko.
Simu ipotea. Simu haiko.
Simu haiko.
Desperado. Many many.
Yaani now akili yako haiko huko.
Yeah. Inakutoka.
Now you're confused. There's a guy in Ungwaro alikuwa ni arifu yangu, but now hizo age si kwanga time like I'm to parties and everything. This guy hosts guys hata hajui. It's cause anajuana na 30% of 100.
The people. E70.
Bro, E70 ilimosha. This guy had two PS2s, and you know PS2s hizo time.
Hizo enzi.
This guy had two PS2s. Hakupata any, hakupata TV. DVD hizo enzi pia.
Ngoja, alitoka mpaka TV.
DVD. Si ameweka bash kwa nini worksite yake. Cause unajua hizo days kulikuwa na like kuna wase like wanaanza hizi biz za ku host place za kuona ball. So you have a huge hall. Let's say yeah, it's okay, city size, but it was a huge hall. This guy ameweka sherehe huko. Unaona? Of course, hamlewi mkuwe tipsy. Mnalewa mfanye nini?
Mzima.
Mzime.
Eh.
This guy wakes up early in the morning without nothing. Cause hiyo base yake ilikuwa ya futa DJ Afro, PS na mabogi.
Ah, shit.
Every machine of his ilienda.
Ilienda.
Unaanza kutrack nini?
Hakuna.
Hakuna. Hii tu ni ukubali imeenda. Hii tu ni ukubali imeenda.
Ni sawa tu. Uko na anything ya kumalizia?
Maybe sasa niwaambie tu guys. I know we've talked a lot hapa hivi. And at least episode ya leo imekuwa sort of educative. Is it the right word? It like imefunzana hapa pale. So leo at least tumeminimize matako. Because there's a guy aliniambianga, wewe toka ati kazi yako ni kuongelelea matako. Leo tumeongelelea something different kiasi. So I mean, sina anything much ya kusema, but at least mkisikia sikia hizo words hapa pale guys, try to kwa adjust, but guys, sherehe ishaanza. Tuchikia nini?
Peace.
Cut.